Akamwogopa, akamkumbuka Allah na akaiacha kwa sababu ya hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala takhafuhum wa khafuni, msiogope watu, msiogope watu, niogopeni mimi, in kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi ni waumini kweli. Waislamu, usia wangu, Mwenyezi Mungu anatutaka na anatuhusia tumwogope yeye na tumnyenyekee yeye peke yake, ndio wa kuogopwa. Kama ni viumbe tunatakiwa tuwaheshimu, tuwape heshima zao viongozi, tuwape heshima zao wale ambao wanatuongoza, tunatakiwa tuwaheshimu, lakini hofu na unyenyekevu inatakiwa ibakie kwa Allah peke yake. Na hii ni ibada ambayo inahusiana na moyo wangu na wako, ni ibada kubwa sana, na ukifanikiwa ukawa na hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, wallahi mambo mengine yatakuwa mepesi ya kiibada, kwa sababu unajua kabisa kwamba iko siku utafika mbele ya Allah. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir, wale ambao wanaomcha Mungu, wanaomwogopa Mwenyezi Mungu, wanamsamaha mbele ya Mwenyezi Mungu na ujira uliokuwa mkubwa, wanayemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuingizie hofu ya kumwogopa yeye peke yake, na atujalie ndani ya hofu zetu tumnyenyekee Mwenyezi Mungu katika maamrisho ambayo anayotuamrisha na katika makatazo ambayo anatukataza tuweze kukatazika nayo, tukatazike nayo insha Allahu Ta'ala.